Tulikaa pale kama siku nne kadhaa tano hivi pale. Kesho yake
Morogoro.
ikawa ni kwamba akanambia tu, sasa meneja, nilikuwa na shida na 500,000 hapa. Vipi wewe una namna yoyote? Kwanza kwenye akaunti yako na shilingi ngapi bwana?
Mm.
Naona nikamwambia mimi bwana balance yangu ni milioni 4.
Na wewe ulikuwa unajua ni mtumishi wa Mungu.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Ukuogopa kumwambia mtu balance yako.
Yaani sio mtu, ni mtumishi wa Mungu ambaye akisema jambo basi ni moja kwa moja. Sina chochote. Ni 4 hizo ambazo ninazo ndio balance yangu. Nikamwambia okay sawa. Sasa nilikuwa na shida na 500,000. Sikuna kitu gani pale? Hata kwenye simu una? Nikamwambia hapana, kwenye simu na 400,000. Sasa tufanyeje basi? Hebu nirushie 390,000. Ibaki 10,000. Kwa nikamrushia kwa M-Pesa 390,000.
Hiyo ndio hela ya kwanza inatoka.
Ni hela ya kwanza inatoka.
Na muamala unao.
300,000.
Na mwamala upo.
390. Chap.
390,000 cha hii hapo. Kuna kucha kesho tuko pale. Akaniambia kwamba kwenye chama chao huko,
Mm.
wanahitaji pesa fulani hivi. Lakini sasa yeye kwa sababu tuko Morogoro hana kwa wakati huo.
Mm.
Sasa nifanye mnavyoweza ili tutakapokuja Dar es Salaam
Mm.
aweze kuirejesha hiyo pesa.
Mm.
Kwa pesa ya kuazima sasa.
Mm.
Ikatoka milioni 1
Kwa ajili ya kwenda kwenye chama.
kwa ajili ya kwenda huko kwenye vikao vya huko.
Mm.
Sawa. Kesho yake kuna kucha aise, sasa ulisema baki na ngapi pale? Katika 4 ilitoka 1.
Mm.
Kwa inabaki 3. Sasa hebu wewe fanya hivi, ichomoe hiyo pesa. Alafu nimalize issue fulani hivi. Baada ya hapo jioni tutakuwepo Dar es Salaam ili tufanye sasa masuala ya mikataba na hiyo pesa yako na nini na nini na nini. Usio na wasiwasi, uko na mtu mkubwa sana hapa.
Shilingi milioni 3 iliyobakia uitoe yote sasa.
Niitoe, yeah.
Mm.
Sina wasiwasi, nina mtumishi wa Mungu.
Campaign manager.
Company manager. Alafu pesa nayo kwenda kuingiza ni pesa kubwa sana, milioni 3 kitu gani? Kwani pesa hii hapa. Lakini mtumishi wa Mungu ndio ilikuwa ya mwisho hii, basi naomba isivuke hata siku mbili tatu tuwe tumesha irejesha hii pesa.
Wewe unamwambia Shillah.
Na familia kule nyumbani, si unajua.
Mm.
Nimekaa siku ya 4 hawana kitu kule. Sawa sawa. Ilikuwa ni asubuhi kwenye mida ya saa 3 hivi saa 4. Sasa inafika jioni nikaitwa pale, tukakaa kwa kikao kwa muda fulani tu hivi.
Mm.
Ukisema mlikaa kwenye kikao maana yake wewe na watu wengine, wewe na yeye wawili pekee.
Mimi na yeye tu.
Kikao cha watu wawili,
Kikao cha watu wawili.
Okay.
meneja na mbunge mtarajiwa.
Akanambia sasa, nataka nikupe ATM card. Utapokea pesa nyingi sana za kutoka nje na ndani ya nchi ambazo zitashughulika na hiyo kazi uliyopewa.
Ya manager.
Company manager. ATM card hii hapa, namba ya siri hii hapa. Sawa? Kwa kuhakikishia kwamba nimekuamini wewe.
Hiyo ni tarehe ngapi anakupa hiyo?
Hiyo nafikiri ni kwenye tarehe 18.
18 mwezi wa 8.
Kwenye 18, 17 mwezi wa 8.
Okay.
Kwa kuhakikishia kwamba nimekuamini na Mungu amekuamini.
Mm.
Sio yeye tu amekuamini.
Nimekuamini mimi na Mungu pia amekuamini.
Amekuamini.
Twende ATM pale ukaone kama iko hai. Lakini kichwa changu sasa kikabaki kujiuliza swali. Huyu mtu alikuwa na shida na 500,000. Huyu mtu alikuwa na shida na milioni 1. Huyu mtu alikuwa na shida na milioni 3. Na kadi ipo. Shida ilikuwa nini kwenda ATM pale kuchukua pesa na kutumbukiza hapa?
ATM.
Maswali ya mashaka yakaanzia pale juu ya huyu mtu. Nikaanza maswali. Lakini haina shida.
Sasa utumishi ukaanza unashuka kidogo. Kwa hiyo tukaenda ATM pale, mimi na yeye, iko hai, akajaribu kutoa 10,000 ikatoka pale 10,000. Kwa hiyo itaitumia basi, na mimi moyo unajirudi pia kwamba iko hai, lakini kwa nini asingeweza kutumia yeye?
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.